Wa Bwana na waona wameruhusiwa kumfata ili akombolewe. Yuko mtu hapa anapelekwa na yeye kwa nguvu za giza. Ninatuma malaika wa Bwana wamfate hapo alipo. Wewe pepo na roho yeyote wa giza aliyemtesa huyo mtu popote alipo, ninakuamuru wewe roho uchawi, ni muda wako wa kulipuka na kusurrender katika jina la Yesu. Ukiwa umeinua mikono yako namna hiyo, ninaona mtu mmoja anatolewa, anatolewa, anatolewa kwenye kifungo, anatolewa kwenye kifungo, anatolewa kwenye kifungo. Ninatuma moto wa Bwana, ninatuma moto wa Bwana popote ulipo wewe pepo, pepo wa kichawi uliyejificha ndani yake, wakati wako umekwisha. Ninakukamata katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Huyo sio mtu wako wewe pepo. Ninamwita huyo mchawi anayemroga aingie ndani yake, aingie ndani yake, halafu malaika watamkamata na kumleta hapa madhabahuni akiwa anatandikwa viboko, na huyo mchawi atakufa, hakika hatapona, asema Bwana wa majeshi. Leo jioni ya leo Bwana anataka alipe kisasi juu ya watu waliokutesa na kukuharibia maisha yako. Haya, natuma neno la Bwana, natuma neno la Bwana, natuma neno la Bwana, natuma neno la Bwana. Watu ambao sio watu wote waliopo hapa, ni wakati wa kuzirika. Fire! Yakatara. Yarabashaka, likerobosaya, yaraba yakata isarabashaka. Hao ni pepo wanapigana, yaani pepo mpaka pepo kwa pepo wameanza kupigana. Ufalme wa giza umetikiswa. Hebu ingia kwenye maombi. Shakatarabababa liketerabosaka yakatarabasaya lelebosaya. Inua mikono yako juu, hebu kaa, kaa utulie, kaa utulie. Ninaona kuna nguvu ya Mungu inapita,